Unajua sisi Wakikuyu huwa tunafuata vyenye Wameru wamesema. Wameru ndio huwa wanatuongoza, wakisema go tunaenda. Wakisema Kasongo bye bye bye, Kasongo bye bye bye, Kasongo. Wakisema anything, sisi Wakikuyu hata hatuulizangi maswali. Sisi ndio maana unaona tunaishi vizuri na Wameru. Wakisema twende hivi, sisi huwa tunafuata. Hata mtu ako na doubt, Mkikuyu huwa anasikiza Mmeru anasema nini. Kasongo bye.
Haya, harambee! Harambee! Kasongo aende asiende?
Kwani kuna kuwaga na Meru ngapi?
Umesikia gavana wewe, huyu gavana amesema mnataka Meru iwe the next city ya Kenya.
Ati side yenye Ruto walikuwa ni ya watu wameokoka, na side yenye Wamunyoro walikuwa ni ya watu wenye wanakula jaba.
Ni hivyo ama sivyo?
Ndio maana side ya president watu hawakuwa na moral. Side ya Wamunyoro, ati Wamunyoro walitime side yenye watu wanajuaga hii masaa ya saa 8 watu wanakuaga wako hivi. Hakuna mtu na tu watu, hakuna tu mtu na tu watu, wote ni watu na wako na kura.
Hiyo message ambayo Wameru walikuwa wanatoa ni message ambayo iko short and clear. Hakuna interpretation inatakikana hapo. Wameru wamesema enough is enough, one term and no term. Hiyo ni point ama si point kwa Meru? Hiyo si ni point? Kuanzia leo mimi ukitaka kuniongelesha lazima uniongeleshe Kimeru. Lazima tu acknowledge Wameru, lazima tu appreciate Wameru. Hiyo kitu Wameru wamefanya so far hakuna watu wengine wamefanya. Hata huko hapo Mlolongo hao watu walijaribu lakini hawakufikia Wameru. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point? Kuanzia leo ukitaka kuniongelesha lazima uniongeleshe Kimeru. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point? Alafu tarehe 25 Wameru nimechukua nafasi kuwaalika kwa demonstration na holiday yenye itafanyika huko mjini. Hiyo ni makofi ama si makofi? Hiyo si ni makofi? Kama unajua wewe ni Meru, lazima ukuwe appreciated. Kama wewe unajua wewe ni Mkenya na ni Gen Z, lazima tupigie Wameru makofi na tu acknowledge hiyo message yenye wametoa. Ni message ambayo imefika mpaka State House na iko loud and clear, na saa hizi hiyo message ndio Wakenya wote wanasema. Hiyo ni makofi ama si makofi? Hiyo si ni makofi?
Mimi ni noma si noma. Ni noma. Mimi ni fire si fire. Ni fire.
Siku ingine Wameru msisema ati mtapigia mbuzi kura. Unajua mtu anaweza shikwa na heart attack, upate ameingiaingia Sayuni, alafu upate Kenya iko na nusu mlingoti. Kila kitu mlifanya ilikuwa mzuri. Zile wimbo mliimba bye bye zilikuwa mzuri. Kukaribisha first cousin ilikuwa vizuri. Lakini kusema ati mtapigia mbuzi kura, hapo mlikosea. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point? Huko State House watu wanaweza shikwa na stress, alafu upate mtu ako na heart attack. Mtu anaenda kupumua na kataa kupumua, usikie mtu ameenda Sayuni. Alafu saa hiyo hiyo nusu mlingoti inatangazwa. Na hiyo kitu si mzuri. Inafaa watu waende Sugoi wakiwa buheri wa afya. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point? Watu inafaa waingieingie wakiwa wako na uzima wa afya. Hiyo si ni point nimesema? Lakini Wameru tumewapenda.
Yaani bado nitakubali tu na Gachagua. Zile vitu zote Gachagua anafanya, mimi nakubali naye. Gachagua amefanya Ruto amekonda. Ulikuwa unasema hata Raila alifanya Ruto akakonda. Baba, Gachagua amechukua wawili wote. Bwana, hao watu wanakonda. Bwana Ruto anakonda juu ya Gachagua. Sometime Mungu anaweza fanya kitu. Anaweza kufanyia kitu kama baraka. Gachagua kung'olewa kwa hii serikali ni baraka kubwa sana kwa maisha yake. Kubwa sana. Kubwa sana. Gachagua sasa kuna wisdom kubwa sana. Na Gachagua anajaza kujaza. Yaani anajaza kujaza. Mimi sijawahi ona. Yaani Gachagua kweli wewe ni Mau Mau. Mjukuu wa Mau Mau. Hey! Yaani nani aliona kitu ilifanyika Meru? Meru si kwa kina Gachagua. Walikuwa wanasema, oh, Mount Kenya East. Baba wamekubali Gachagua ndiye ana rule. Hata wanajaribu kuleta goons, Wachome, yani mahali unachoma tiles hapo, hapo mahali unachoma hapo unatuma mawe. Hapo ndiye Gachagua anakuja. Na within few seconds unasikia bro, sis, yani kila siku Gachagua anakuja na slogan yake. Yani vile tulipata independent, hakuna mtu amesha kuja na slogan nyingi kama Rigathi Gachagua. Dawa yao. Yani anajaza. Gachagua, wewe ulifukuzwa kwa government, hiyo ni baraka kwako ndugu yangu. I'm telling the truth, utajua ni baraka. Au kwa na party, sasa uko na party. Au kuwa unaweza rule Mount Kenya vile sasa una rule, lakini sasa una rule. Yani Rigathi Gachagua, nimekubali. Umeingia yani Meru kwa kina Kindiki. Tena unasema huko kijana wa Soprano huyo. Kati ya Rigathi Gachagua na kijana wa Soprano unachagua nani? Sasa nataka ingia Kisii. Kanyaga mpaka Migori mahali tunatoka. Kanyaga hapo kweli kweli, wanaume wanakungoja. Kanyaga. Kanyaga. Kanyaga hapo. Kanyaga kukanyaga Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua baba. Me I love you. Hey, mwanaume kamili. Ukisema no turning back, no turning back. Ulisema kama Ruto ni mwanaume, yeye ni mwanaume, anasema yeye ni mwanaume. Leta by election nye Meru. Si Kikuyuni. Leta by election Meru. Leta hata kesho. Tumeshajipanga. Sisi hatujui 2027 tunafika siku gani. Mimi najua gavana Nairobi ni Babu, hapo tumeshamalizana naye. Tena mimi najua Ruto must go home. Ataenda. We bado unabaki hapo kusema oh, 10 bila break, 10 bila break wapi? Baba yenu bado analia Adani. Bana sema Adani ni sawa, Adani ni sawa, wale ni disappoint kwa kufukuza Adani. E Ruto bye bye. E Ruto bye bye. Oh, Ruto bye bye. Oh, Ruto bye bye. Ruto bye bye. Ruto bye bye. Ruto bye bye. Ruto one time. Ah, one time is real.
Nimeona jamaa wetu Riggy G pale Meru manze, kama hapa Tigania manze, wamechoma mpaka barabara, wametuma gunzi na mapanga, lakini jamaa hatambui. Jamaa yeye anakuja, akisema anakuja, anapita hapo, anakuja because this guy already yeye anajua kitu moja, watu wa Mount Kenya tunapenda hao, tunapenda ma bad boys, unaona, tunapenda vichwa ngumu, tunataka ule mtu mwenye haogopi. Sasa huyo ndio sisi tunapenda sasa, eh? Ndio sasa ukuwe ati leader Mount Kenya, you must pass through the fire. Hataki watu soft. By the way, watu soft huko hawezi toboa. Lazima ukuwe hapo hardcore, battle hardened. Na huyu jamaa akamwambia mtoto wa Mau Mau msicheze. Huyu jamaa hapo ndio thrive. Hapo mahali mnatuma kiosk hapo ndo na thrive. Unakuta jamaa tu kama jana alikuwa anaona na huku Nkobo walikuwa wamechoma mataya. Wamechoma taya hapo mahali tu hiyo moshi iko. Jamaa kwa hapo anakupiga tu one tap. Anakupiga one tap. Huyu jamaa ni noma.
Saa hizi watu wana demonstrate wakisema polisi wanatumia bunduki vibaya, wanaua vijana, then mtu anashutiwa. Ati mimi nakuja napiga saluti pa mtu akionekana kwa miti. Na nikasikia vibaya sana, kwa sababu tulitafuta serikali ambayo inafaa kutuhudumia. Na nikisikiza viongozi wote wamenyamaza, hakuna mtu anataka kusema kitu. Sasa Gen Z, watu kidogo, watu wachanga akina Jack hapa na wengine, mtu anaweka ka message katika ile inaitwa social media, anatafutwa usiku, anakuja kufichwa, anauliwa. Mama, mtu ametolewa Kisumu, Homa Bay, ameendeshwa na gari mpaka Nairobi usiku, alafu ati asubuhi babake anafika, anaambiwa kijana wako alikufa. Wewe unajiuliza, hii ndio serikali tulichagua Ama huyu Kasongo ametoka wapi? Kwa sababu it's unfortunate. Alafu minister anasimama anasema kutoka leo ile kitu tutafanya ni kuweka CCTV katika police station. Hiyo ndio kitu ya maana minister anaweza sema. Na mimi nauliza, hizo CCTV zilikuwa Central Police, hazikutumika. Kijana hajulikani kwenye yuko. Hizo CCTV ziko kila mahali. Lakini ile convenience ni kwamba wakati serikali ndio imefanya wanafunga. Wakati ambapo inakuwa watu wengine wanafunua. Mimi nataka kusema we are not going to support mia kwa mia, we are not going to support killing of our people. Wale wanafaa kukuwa protected na ile serikali iko. Na wale watu walipigania Mau Mau hawakupigana ili watoto wetu waanze kuteswa vile wanateswa. Demonstrations ama maandamano is enshrined in our constitution. It is protected by our constitution 2010. Haiwezi kuwa sasa hiyo ndiyo threat kubwa sana kwa serikali, kwa sababu demonstration ni wakati watu wamekuwa wamefinyika, wanasema twendeni tuandamane, na hakuna haja ya demonstrations. Wewe kama watu ya serikali, ati wale watu mnachunga ni goons, wale wamebeba visu wa kudunga hao watu wana demonstrate. Hiyo ni kuua ile haki imewekwa katika sheria. Alafu after kudemonstrate, ati ile threat inapeanwa kubwa ni kwamba watu watatolewa mpaka huko Mount Elgon kukuja kuua watu wetu. Wacha watu watumie haki ile wamepewa na constitution, na isikue hiyo ni threat kwa serikali. Na ukisikia umechoka kwa hii uongozi, wewe resign, kwa sababu tuko na Wakenya wengi ambao wanaweza fanya ile kazi mtu anafanya. Hiyo ndio message yangu.
Tumetoka kufika maili 3 hakuna mkutano, tumekuta imejaa. Kufika Kangeta imejaa. Kufika Kianjai karibu usiku imejaa. Sasa William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano. Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mlinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo.
Nataka kuambia mtu wa Soprano, hata sauti yangu ni nzito kushinda yake. Nataka nimwambie hivi kwanza, ajenge kwanza hiyo county assembly, iache kuwa ya mabati, kwanza ikuwe ya mawe, alafu ndio akuje kujaribu kushindana na sisi. Aache kushinda akichochea watoto wadogo kukuja kuwafanya goons, awafanye wakue kama watoto wake. Kuna mtoto wake anapiga mawe hapo?
Hapana.
Afanye, aache kutumia watoto wetu vibaya na ashindwe. Toma ugeraibu.
Asante. Ni ukweli uko na sauti kubwa kuliko yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, habari zenu?